Tunasaka maisha, Tunduma boda lazima iko.
Yuko wapi? Nimesema sema wewe.
Baba, ni huyu, ni huyu hapa.
Sema haraka. Yuko wapi? Huyu ndio aliyokupa mimba? Wewe.
We mzee we. Kwa nini mnashindwa mnani unakosa ustaarabu, unakuja kwenye nyumba ya watu na kelele kelele asubuhi asubuhi kwa nini?
Wewe sema, mimi nakuuliza alafu hutaki kuongea. Huyu kijana mwenyewe unayesema mtakatifu tu huyu kijana wala hana hata matatizo yoyote katika huu.
Sikiliza. Nishakwambia nini wewe? Hebu naomba utoe takataka yako hapa kabla sijafanya chochote.
Wewe unamsingizia mtoto wa watu huyu kijana kabisa mtakatifu anaweza akakupa mimba.
Pana baba ni huyu kweli.
Huyu mtoto mtakatifu. Wewe mtoto wangu, mimi masuala ya kwamba kuongopea watoto wa watu huwa mimi mara nyingi
Wewe mzee.
Kijana.
Nasema toka bwana. Mbavu nini?
Alafu wewe mtoto wewe. Wewe. Eh? Unataka uje uniletelee hivi, unafahamu huyo kijana? Eh?
Lakini mbona mimi nikwambia tusije?
Sema tusije. Yesu leo ulikuwa unamkubali kubali jamani mwenyewe. Kibaka watakuja mpaka amekukata shingo. Alafu siku nyingine nyingine kuletaleta sehemu za wapuzi kama hao. Hebu twende huko.
Samani bosi, samani. Samani bosi.
Vipi? Mbona unaingia bila utaratibu?
Shata bosi, Shata.
Kwani hakuna asiyejua kuhusu Shata? Mimi najua kila kitu kuhusu Shata. Shida nini sasa? Shida nini? Shida nini? Nini?
Kuna matatizo yametokea kule Shata.
Yeah.
Wakati nilikuwa napita pita bosi kule, sijaamini nilichokiona, nimekuta Shata amefariki, amekufa.
Shata?
Amefariki bosi, samani.
Shata mdogo wangu?
Samani. Ndiyo Shata huyo huyo. Samani bosi, samani. Samani.
Nini?
Samani bosi.
Wapi?
Hapo sehemu moja wanaita Chianga hapo chini chini darajani pale kuna watu wengi sana tu pale.
Twende.
Twende.
Sawa.
Shata. Shata. Shata.
Hii si picha ya Dingi?
Yes, ni picha ya Dingi.
Ya, nashangaa uko nayo hapo chimbo.
Umeona hili begi? Umekiona hiki kimkoba?
Ya, nakiona. Nakiona afu cha ajabu kweli, unakuja nacho vipi chimbo mwana?
Katika pita pita zangu jana usiku
Ya.
nilikutana na binti.
Binti?
Ndio. Nikaa nimempola ili zaga. Lakini cha ajabu nimekuta kuna picha ya Dingi.
Picha ya Dingi kwenye kibegi cha binti?
Yes.
Mbona maajabu haya vipi?
Ndio kitu ambacho mimi kidogo akili yangu imeshindwa kukaa vizuri, kwa sababu kivipi na kwa nini awe na picha ya Dingi?
Nashangaza.
Afu na kibaya zaidi nilimbaka.
Kuna hatari.
Silent. Leo nawapa kazi moja. Nitakuipeleleze. Endapo utasikia habari zozote za binti yoyote ambaye ni mgeni, kuanzia Chianga, Tolatola, mtembee popote pale, na endapo mtasikia habari yoyote binti amebakwa, basi ujue ndio huyo huyo.
Ya, natakiwa atuambie chochote. Hii picha akaikuta wapi hadi?
Ndio hivyo nasema kwamba akipatikana binti yoyote ama mkasikia taarifa ya binti yoyote amebakwa, basi ndio huyo huyo ambaye mimi nimbaka na ndio mwenye hiki kibegi. Na imani nimeshaelewa. Nataka unijibu.
Angalia huko.
Nataka kuangalia hii picha.
Angalia.
Hii picha ni ya nani na umeikuta wapi?
Unaulizwa hiyo picha ya nani? Wewe.
Wewe nakuuliza picha ya nani?
Angalia huko, huko, angalia huko. Huko.
Nakuuliza hii picha ni ya nani? Eh?
Ya babangu.
Baba yako.
Wewe.
Baba yako. Simple tu baba yako.
Acha kukuletea ujinga ujinga.
Ninja.
Inawezekana vipi? Kibunda.
Inawezekana.
No.
Kibunda, inawezekana labda.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa nini awe na picha? Kwani lingeje kufanya fanya safari za hapa na pale?
Kwa nini No, Ninja, hakuna kitu kama hicho.
Wewe ongea vizuri wewe.
Hebu ongea vizuri.
Ongea vizuri hapo tutakufanya kitu kibaya sisi, umesikia?
Ongea vizuri, mimi sijakufanya chochote.
Hizi sura hizi mbovu hizi.
Mimi ndio Kibunda. Mimi nitakufanya chochote, nitakuua kweli.
Do whatever you can. Kill me if you want.
Oh, Kibunda, Kibunda. Oya. Kwani mfungue au? Oya.
Ehe. Nini tena? Nataka kuniua na pressure mimi. Mbona sijui? Nimekutafuta mji mzima huu. Unarudi na hali hii. Lakini una shida gani wewe?
Dada, naomba tu niondoke. Dada, naomba tu niondoke.
Una shida hali ulionayo hii? Hii hali unaniambia hauna shida? Ulikuwa wapi? Umepatwa na nini?
Dada,
Umekutwa na nini wewe?
nimeshakwambia acha tu mimi niondoke.
Usirahisishe. Hapa unaponiona sijalala toka jana sijalala. Na muda huu unavyoniona nimetoka kukutafuta ni wewe. Alafu unakuja unarahisisha kwamba unataka kuondoka. Una maana gani? Unataka kuniweka kwenye, yani unaniweka kwenye wakati gani mimi? Hebu niambie umekutwa na nini?
Dada, sitaki kuweka kwenye matatizo, naomba tu niondoke basi.
Yaani unachoniambia hakiniingia akilini. Umekutwa na nini? Ha? Niambie kilichokupata. Nishirikishe basi. Mimi ndo kunishirikisha maumivu yako.
Dada, acha tu niondoke basi dada.
Kimekukuta nini? Huwezi ukaondoka mpaka uniambie. Ulipokuja mara ya kwanza hapa haukuwa na begi. Na hii begi ya nani?
Begi yangu.
Begi yako? Umesemaje?
Ndio. Begi yangu.
Hii ni begi yako.
Ndio.
Umeipateje?
Wewe niache tu, naomba tu niondoke basi.
Mbona unanichanganya Kalo? Maana nakumbuka niambia begi yako amebeba mtu aliyekufanyia unyama. Amebeba begi mtu aliyekubaka. Sasa hivi unakuja na begi, unakuja una maumivu. Alafu hutaki kuniambia chochote. Umekutana na huyo mtu?
Dada, sitaki kuweka kwenye matatizo, naomba tu niondoke.
Umekutana na huyo mtu tena? Kakufanyia tena vitendo vya kinyama tena?
Acha tu niondoke dada. Ila nakushukuru kwa mawe yote ulinifanyia.
Siwezi kukuacha uende ukiwa kwenye shida kiasi hiki.
Niache tu niondoke.
Sikiliza nikwambie, shida yako shida yangu mimi. Unatakiwa kunishirikisha. Umekutwa na nini? Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Sorry. Pole.
Oya mwamba, vipi? Mbona umesizi? Oya. Mbona umesizi tu mwanangu, afu mimi sielewi. Sogea, sogea, sogea. Mimi nitamaliza fresh.
Ninja. Na huyo mwanamke umemtoa.
Mwanangu si shemeji tu naongea naye tu fresh mwanangu. Mimi nimekuja hapa dakika mbili tukae tubonge tu fresh mwanangu.
Boy, nimekwambia nini wewe?
Wacha mkorogo.
Sikiliza. Kama unataka kuongea na mimi,
Sawa, mimi nimekuja tu dakika mbili tukae tubonge tu fresh mwanangu, si mambo yanakaa tu fresh.
umekuja ongea na mimi sio?
Tu fresh dakika ni mbili tu mwanangu, vipi?
Umekuja ongea na mimi, umekuja ongea na nani?
Wote tukiwa watatu itakuwa tuongee mwanangu.
Basi mimi sitaki. Naomba umtoe mwenyewe.
Okay, poa, hamna noma. Shemeji, nenda nikukute tu hapo. Tutakuja tuongee tu mambo yatakaa sawa. Mimi nitaweka tu fresh. Au vipi? Mwanangu, ndio tumeanza kuchenjana kivi.
Naona kwamba Ninja tayari unataka kuanza kuchukua kichwa changu, uanze kukicontrol. Ushaona? Na unataka nianze kukusikiliza wewe.
Mwanangu, unajua mambo mengine tusichukue tunachukulia hizi mwanangu. Yule tayari ameshachukua cha kuchukua vile au vipi? Itakuwa tumchukulie hivyo hivyo fresh tu unajua.
Nakwambia mimi siko tayari kuitwa baba, ndio maana nimesema simtaki yule mwanamke. Mimi siko tayari kuitwa baba, sawa? Siko tayari kuitwa baba, ndio maana tunasema simtaki mwanamke kwa sababu amekataa kutoa mimba yangu. Sawa?
Kwa mwanangu siku hizi tunapanikiana tu fresh, tunapanikiana.
Kwa hiyo unalazimisha mimi niitwe baba, sio?
Sio kwamba nakulazimisha mwanangu, haya mambo yote tulikuwa tunafanya na kusindikiza fresh, afu na shemeji ananijua.
Sikiliza, kama ndio kitu ambacho kimekuleta hicho cha mwanamke, sawa? Basi nitafute siku nyingine. Hapa niache mimi.
Okay poa, poa, okay poa, tuachane nayo mambo bwana. Mimi kuna kitu nataka tuongee.
Kama una la kuongea na mimi, bora ukae chini.
Mwanangu tuachane na yale mambo, mimi nataka niongee na wewe mambo mengine. Unajua yule mshikaji kazingua.
Lakini Ninja, si ile niliache nikuachia wewe uifanye ile kazi. Kwa nini unakuja kuniletea tena maneno kwamba kazi?
Sawa, nimejaribu kumfuatilia, nimemfuatilia lakini mshikaji naona kama ananitoka hivi.
Mimi sitaki maelezo. Kama kazi ngua, fanya kazi yako.
Fresh basi, mimi nimekuelewa.
Basi twende.
Amani, amani, bosi wangu.
Mzigo ndio huu.
Asante.